Mtazamaji na msikilizaji wa Kikora FM, kwa siku ya leo basi tumeweza kubahatika kufika katika malikale kongwe kabisa, si nyingine bali MV Liemba, ambapo kwa sasa katika wasaa mzima wa Kigoma yetu Nyota ya Leo, katika wasaa wa kipindi cha utalii. Na kwa siku ya leo basi tumebahatika kupata watalii ambao tumekutana nao hapa katika malikale ya MV Liemba. Atajitambulisha majina yake, atatuambia kwa nini tumekutana hapa kwenye MV Liemba. Habari yako?
Nzuri.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Mimi naitwa kamishina msaidizi wa Jeshi la Magereza, nimetokea magereza mkoa wa Mwanza. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kushiriki mechi ya Premier League kati ya Tanzania Prisons na Mashujaa.
Haya, umekuja kwa ajili ya mchezo, lakini kitu gani kilichokusababisha mpaka ufike hapa katika bandari ya Kigoma kuja kuiona malikale ya MV Liemba?
Katika maisha yangu wakati nasoma na wakati wa maisha ya kawaida, nilikuwa nasikia kwamba kuna MV Liemba ambayo ni meli ya zamani, kwa nikaona na mwenzangu angalau tuje ndicho tuishuhudie hiyo.
Na umefika, unajisikiaje kuiangalia kwanza meli ya malikale MV Liemba?
Kwanza najisikia vizuri na meli nimeiona ilikuwa nzuri sana, na leo saizi wanaifanyia ukarabati, lakini ukiangalia jinsi nilivyoelekezwa na askari mwenzangu, ni meli ambayo inaonekana ni nzuri sana. Kwa afadhali hivyo wanavyofanya ukarabati ili irudi katika hali yake, tuendelee kuenzi vitu vya zamani. Ndio.
Unamwambia nini msikilizaji ambaye hajawahi kuiona MV Liemba zaidi ya kuona kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa kuwa hii meli iko Ziwa Tanganyika, kwa mtu ambaye atapata nafasi ya kuja Kigoma aje aweze kuitembelea, aweze kuja kuiona na aweke kumbukumbu zake vizuri, kwa sababu vitu vinavyosema kwamba vya kale vipo na bado kweli bado vipo.
Ndiyo. Asante.
Asante.
Msikilizaji, baada ya kuzungumza na Mjeda, basi kwa sasa hivi pia nazungumza na mwingine naye hapa atajitambulisha majina yake. Habari yako?
Nzuri.
Nazungumza na nani?
Unazungumza na mrakibu wa magereza Yusufu Mkumbula, ni mkuu wa gereza msaidizi gereza la Bunda.
Ni sababu ipi iliyokusababisha kufika hapa katika meli kongwe ya MV Liemba?
Tumekuja kwa ajili ya kuangalia mechi ya ligi kuu kati ya timu ya magereza Tanzania na timu ya Mashujaa, lakini baada ya kufika tukaona hatuna budi ni kufika katika eneo la bandari ili kuweza kuona meli ya MV Liemba, kwa sababu ilikuwa ni simulizi. Mimi kwa kuzaliwa ni mzaliwa wa kusini mwa Tanzania, Lindi. Kwa hiyo tumeweza kuziona meli ya Mwesi Mtwara, MV Lindi, MV Mapinduzi, lakini kuna meli ilikuwa inaitwa Liemba na tunaambiwa ni meli kongwe kuliko meli zote kwa Tanzania hii.
Ndiyo.
Ndio nikaja kuja kuiona. Lakini nimefurahi kuona kwamba kumbe haijatupwa. Bado serikali inaonyesha juhudi ya kuifufua ili iweze kutoa tena huduma kwa wananchi wa ukanda wa huku wa kuhudumia nchi za jirani pamoja na Tanzania. Kwa jumla ni pongezi kwa serikali na waendeleze, sio hii tu, meli zingine zote ambazo zimetelekezwa basi zirudishwe katika mfumo ili ziweze kutoa huduma kwa wananchi.
Wito wako kwa wananchi na wasikilizaji wote wa 98.9 Kikora FM katika swala zima la kufanya utalii wa ndani kwa zile ambazo tunazo tunu zetu za taifa.
Wasisubirie kusimuliwa, waje wenyewe waweze kuona maajabu ya meli MV Liemba, kwa sababu hata jinsi ilivyotengenezwa ni ya kizamani, lakini na mifumo ya kisasa. Kuna mpaka pub humo ndani.